Rais Samia angetanguliza ubinafsi, hii miradi tungeipata wapi? Nikasema na sisi watekelezaji wa miradi tunapoletewa fedha hizo, watu waache ubinafsi. Ubinafsi kwamba fursa ikishakufikia unajiwaza mwenyewe. Ndio maana naelekeza waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, simamieni kwa ukaribu, na nataka fedha za miradi ya maendeleo isiwe siri, ili kila mtu ajue na kila mtu alinganishe huu mradi na hii fedha vinaendana. Fedha ikishatoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ikija hapa, wananchi, hiyo ni fedha yenu, huo mradi ni wa kwenu, kila mmoja aufuatilie. Hii mambo ya kufanya fanya siri ndio haya ambayo anatuambiaga Mheshimiwa Jumaa Aweso kwamba anasomewa kwenye taarifa, anapewa mradi wa kisima cha maji, anawaambia twendeni tukakague. Wanafika pale wanaanza kusema haki ya Mungu, jana kisima kilikuwa hapa, kimeenda wapi? Fedha za miradi ya maendeleo sio siri, na miradi ya maendeleo sio siri. Fedha zikija rasmi, mwarifu mkuu wa mkoa, tulikuwa na mradi wa maendeleo huu, fedha imeshakuja hii hapa, ni ya wilaya hii na hii na hii na hii. Ikishaenda, unapomwandikia mkurugenzi, mwarifu DC, tumeshamletea mkurugenzi wako fedha hizi na hizi na hizi. Mwarifu mwenyekiti wa halmashauri, mwarifu mbunge, mwarifu madiwani wa eneo ambako mradi unatekelezwa. Miradi ya maendeleo sio siri. Hizi wananchi, hizi fedha ni kodi zao, haziwezi wanapokusanya wana kodi zinapokusanywa zinatoka mikononi mwao, zikishaenda kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo ziwe siri.